Huku hali ya taharuki ikiendelea kuripotiwa nchini Sudan Kusini juma moja baada ya mapigano kuzuka, sasa Wakenya walioko nchini humo wanazidi kuelezea wasiwasi wao na kutaka kurudi nyumbani kwa haraka. Wakenya 800 wamesalia katika ubalozi wa Kenya nchini humo kwa kuhofia maisha yao, wengi wakiripotiwa kuporwa mali yao. Wakenya tuliozungumza nao wakielezea masaibu yao.
Hakuna usalama, hakuna askari yoyote hapa, tuko tu wa Kenya hapa, hakuna chakula, hata maji ya kunywa yenyewe hakuna. Mtu kama hauna pesa ununulie mkate ndio kule na juice, hakuna chakula chochote. Usalama tumehofia usiku, sijui tutakuwa namna gani.
Ile duka nilikuwa hapo imevunjwa, wameiba, wamechoma kila kitu. Ndege moja ilikuja leo imetuacha tumesimama tu kwa laini hadi sasa hivi, hata maji peke yake ya kunywa hatuna, hatuna chochote kabisa. 90 peke yake tu anastahili kwenda. Nauliza watu wengine watabaki vipi?
Kufikia sasa Wakenya wapatao 612 wamewasili nchini kwa ndege 7 kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu kwa usaidizi wa serikali, huku ndege nyingine ikitua leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.